Wizara hii kama ambavyo jina inasema, Katiba na Sheria. Ile ya Kiingereza ina maneno mengi, Constitutional and Legal Affairs, lakini ya Kiswahili imenyoka sana, Katiba na Sheria. Kwanza inahusiana na katiba, na katiba tunayo hapa. Hii ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wizara hii tunaisimamia. Na unajua kwenye katiba hii ndio kuna kila kitu. Utawala wa nchi uko kwenye katiba hii. Vyombo vyote muhimu vinaelezwa kwenye katiba hii. Kwa hiyo katiba hii inaongelea masuala ya kiutawala, inaongelea masuala sheria zitatungwaje, inaongelea haki za binadamu. Lakini katiba hii ndio chanzo cha amani na utulivu ambao tunao Tanzania. Tanzania tunajua ni kisiwa cha amani, nchi ambayo ni ya kuigwa. Lakini katiba hii ndio nguzo ya mshikamano ambao Tanzania tunao. Nilitembelea hivi juzi juzi nchi moja ya barani Ulaya, nilivyowauliza wakasema wana lugha 4 za taifa. Sisi tuna lugha moja. Mshikamano huo unatokana na katiba hii. Lakini ndio chanzo cha umoja pia. Sisi Watanzania ni wamoja. Hapa mmekuja kama waandishi wa habari, mimi nawaona kama waandishi wa habari. Siwaoni kwa makabila yenu, hata siyajui. Ndio umoja ambao tunauongelea, unatokana na katiba hii. Lakini pia muhimu zaidi ambazo tunatofautiana na nchi nyingine, sisi Tanzania, na mimi huwa nikienda kwenye vikao vya kimataifa huwa najitamba sana kwamba kwa Afrika nzima sisi ndiyo Jamhuri ya Muungano pekee. Afrika nzima, usizani ni utani. Sisi ndio Jamhuri ya Muungano pekee, United Republic. Sasa muungano huo unatokana na katiba hii. Muungano umeelezwa vizuri sana huko. Kwa hiyo unaona kwamba wizara hii sasa inasimamia masuala muhimu sana ya kiutawala. Lakini pia sehemu ya pili ya wizara hii tunasimamia sheria. Tunapoongea utawala wa sheria ni kuheshimu sheria. Tunapoongea demokrasia ni kwa mjibu wa sheria. Tunapoongea vyama vingi ni kwa mjibu wa sheria. Tunapoongea haki mbalimbali ni kwa mjibu wa sheria. Kwa hiyo wizara hii ina majukumu muhimu sana. Kupitishwa kwa bajeti ya wizara hii tarehe 27 Aprili 2022 ni kuhakikisha kwamba haya yote ambayo nimeyaeleza yanatekelezwa kwa ufanisi zaidi. Na hili yatekelezwe, sisi kama wizara tumekuja na mkakati wa utekelezaji wa bajeti hiyo. Na mkakati huu ambao umeandaliwa vizuri sana na wataalamu una maeneo 12 ya kimkakati. Ili bajeti hii tuitekeleze vizuri, kuna maeneo 12 ya kimkakati. Na leo tumekutana mahususi kabisa ili kupambanua maeneo hayo. Eneo la kwanza la kimkakati ndani ya bajeti ambayo tumeipitisha na tumeanza kuitekeleza ni kuanza kujenga vituo jumuishi vya taasisi za sheria nchini. Muundo wa wizara hii ina taasisi mbalimbali. Ukiondoa mahakama ambayo ni muhimili unaojitegemea, unakuja kwenye wizara hii kupitia bajeti tu. Kuna taasisi nyingine. Hapa tulipo ni moja kati ya taasisi, RITA. Lakini kuna mwanasheria mkuu wa serikali, kuna mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, wengi hupenda kumuita DPP. Kuna wakili mkuu wa serikali SG, na taasisi nyingine. Sasa mkakati wetu ni kuanza kujenga vituo jumuishi. Jengo kama hili ukifika hapa Dar es Salaam, tunataka sasa likiwepo kama hili wote tuwakute hapa.
Mwanasheria mkuu wa serikali hapa, DPP hapa, wakili mkuu hapa, RITA hapa na wengine wote. Kwa hiyo inakuwa kama ni one stop center ya taasisi za sheria. Kwa hiyo tunaanza kujenga hizo. Tutaanza kwanza kwenye majiji, tutakwenda kwenye manispaa, tutashuka chini kwa kadiri bajeti itakavyoendeleza. Kwa nini? Hatutaki usumbufu kwa wananchi. Sababu kuna wakati mwananchi hajui kama aende kwa mwanasheria mkuu wa serikali au kwa wakili mkuu wa serikali au aende kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kwa hiyo akifika ataambia tu bwana, sio ofisi, sio mlango huu, nenda mlango ule pale. Hiyo yote ni katika kwamba kuwapa huduma wananchi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza. Lakini jambo la pili la mkakati katika bajeti hii ni kutoa elimu ya katiba. Kutoa elimu ya katiba. Wengi tunaongelea katiba, lakini je, tunaijua? Tunaielewa? Sasa mimi na bahati kidogo. Na bahati kidogo kwa sababu nimefundisha fundisha kidogo haya mambo ya katiba katika vyuo vikuu. Kuna falsafa nyingi kuhusiana na katiba, lakini iliyo nyepesi zaidi kwamba katiba kama hii hapa ni mkataba, ni mkataba kati ya watawala na wananchi. Ni mkataba kati ya watawala na wananchi. Mkataba ambao wananchi wanatoa mamlaka yao na kuwapa watawala kupitia uchaguzi, ili watawala sasa wayatumie yale mamlaka katika kuwaletea maendeleo wananchi hawa, katika kuwaletea amani. Hiyo ndo maana ya katiba. Sasa hiyo maana inatupeleka kwenye uelewa kwamba ala, kumbe kwenye katiba kuna pande mbili. Kuna pande ya wananchi ambao ndio wenye mamlaka, lakini kuna pande ya watawala ambao wanapewa mamlaka yale kwa kipindi fulani fulani. Ndio maana sisi wabunge na rais na wengine tunapewa mamlaka hayo kwa miaka 5 tu. Alafu baada ya miaka 5 tunarudi kwa wananchi kwamba mlitupa miaka 5, tuliwaahidi, mkataba wetu ulisema 1 2 3, tumeutekeleza, sasa tupeni mkataba mwingine. Ndio maana ya katiba. Sasa ni lazima hii wananchi tuwape historia waijue, uelewa huo. Lakini lazima tujue historia ya katiba hapa Tanzania. Wengi wanadhani kwamba hii ni katiba ya kwanza. Kwa Tanzania bara hii ni katiba ya 4. Ndani ya muungano hii ni katiba ya pili. Katiba ya kwanza ilikuwa mwaka 1961 tulipopata uhuru. Katiba ile iliandikwa Uingereza. Iliandikwa kule ikaletwa hapa. Ilikuwa na mamlaka fulani bado anayo gavana. Tulikuwa na waziri mkuu hapa, lakini waziri mkuu bado alikuwa anaripoti kwa gavana kwa niaba ya malkia. Tukajiuliza, hivi kweli tumepata uhuru? Hilo lilitukera. Tukawa na katiba ya pili mwaka 1962, ndio ilikuwa katiba ya kwanza ya jamhuri. Ile ilikuwa inaitwa katiba ya uhuru, hii ikaitwa katiba ya jamhuri ya mwaka 62, ambapo ile nafasi ya gavana ikaondolewa, tukatengeneza nafasi ya rais. Tukasema sasa uhuru wetu ni kamili, kero hile tumeiondoa. Lakini baada ya muungano mwaka 1964 tukasema Zanzibar wana katiba, huku bara tuna katiba, Sasa inakuwaje muungano huu? Ndio tukawa na katiba ya kwanza ya muungano, ilikuwa inaitwa katiba ya mpito, ilitengenezwa mwaka 1965. Lakini katiba ile ilikuwa inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya chama kimoja. Ila huku kulikuwa na TANU, wenzetu Zanzibar kulikuwa na ASP, ikawa ni kero ya kikatiba. Ndipo tukawa na hii ya mwaka 77. Nimelazimika kuyasema haya ili kuonyesha kila ambapo katiba imekuwa ikibadilika kumekuwa na hoja za kubadilisha katiba hiyo. Kwa mwaka 77 tume iliongozwa na Sheikh Thabit Kombo, katibu alikuwa Pius Msekwa. Sasa hivi tunapoongelea katiba, sisi kama wizara tumejipanga kuichambua hii katiba ndani ya mwaka huu kwa kushirikiana na wadau wote, kuichambua hii katiba ndani ya mwaka huu, kuonyesha uzuri wa katiba hii na kuonyesha ubaya wa katiba hii, kwa sababu katiba imeandikwa na wanadamu, lazima itakuwa na mapungufu, na iliandikwa mwaka 77, mazingira ni tofauti. Lakini hiyo haimaanishi kwamba katiba hii yote ni takataka, haimaanishi kwamba katiba hii yote imepitwa na wakati. Yapo mazuri. Moja kati ya zuri ambalo mimi lazima nitalisema na niwakumbushe, mnakumbuka tarehe 19 Machi mwaka 2022 kwa mara ya kwanza tulipoteza rais aliyoko madarakani hayati Magufuli. 2021, sorry. Tarehe 19 Machi 2021 tulimpoteza hayati Magufuli. Haijawahi kutokea katika nchi hii. Unajua rais, kuugua kwa rais ni hoja ya kikatiba. Rais asipoonekana hadharani zikapita wiki mbili, watu wanaanza kuuliza. Sasa kifo cha rais ni jambo kubwa la kikatiba. Dunia nzima ilituangalia, je, Tanzania itatoka? Sisi tuliwaambia kwamba jibu letu ni katiba. Katiba hii ilituvusha 2021. Jamani, hilo sio zuri? Lingekuwa baya ingetuvusha. Haya, tukisema tuandike katiba mpya tuliondoe na hilo. Kwa kuna mazuri ambayo yapo. Wataalamu sasa ndani ya mwaka huu watafanya tathmini ili tutoe elimu. Tutasema mazuri, tutasema mabaya. Kwa nini? Ili wananchi wauone huu mkataba wao, wauelewe mkataba wao. Tumesema si mkataba jamani. Tuelimishe wananchi katika mkataba huu, wapi ni pazuri, wapi ni pabaya. Shida nayoiona kwenye mjadala unaoendelea, tunaoongea ni sisi wanasiasa, tunaoongea ni sisi vyama vya siasa. Ni vizuri tuwasikilize wananchi, kwa sababu wanasiasa na vyama vya siasa wote ni kundi hili moja. Hawa ni watawala, kama sio wa leo basi wa kesho, kwa sababu hata vyama vya upinzani vitapoongelea katiba hii vitafikiria vikichukua madaraka itawasaidia vipi. Sasa ni vizuri tumfikirie mwananchi, mwananchi aliyoko kule Lisaboni Songea, mwananchi aliyoko kule Ndilima Litembo Songea, mwananchi aliyoko kule Mletele Songea ambaye analima mahindi. Sasa tumejipanga ndani ya mwaka huu kutoa elimu hiyo.
Kwa Watanzania wote, na hasa wale wa ngazi ya chini walioko vijijini. Kuna wengine hata hawajawahi kuishika katiba, achilia mbali kuisoma. Kwa hiyo anaamini kila ambacho anaambiwa. Ni vizuri sasa elimu iwepo, na kwenye hili tunakwenda kushirikiana na asasi zisizo za kiserikali. Ndani ya mwaka huu wa fedha tunatoa tangazo kuziomba asasi ambazo ziko tayari kusaidia kutoa elimu hiyo zije, kwa sababu tayari Chama cha Mapinduzi kimetoa mwelekeo kuhusiana na katiba mpya. Kazi ya serikali ni kutekeleza yale yanayoelekezwa na chama.